Karibu Tuzo Online.
Yeah, they have to appreciate us. We still to be the giants. Tanzanian football. Even TFF, they have to give us maua yetu. Yeah.
Unafikiri mashabiki wa Simba huko mtaani hali yao ipoje?
Hatujali wala nini, afu sio shida zetu. Hatujali wala nini. Tuwape ya time ya nini? Tuwape ya time madunduka. Mwaka robo, kila mwaka robo. Yaani hela walizokusanya misimu yote tumekusanya.
Klabu bingwa wale, klabu bingwa wape heshima yao wale.
Heshima. Yaani wewe unabeba bendera ya Tanzania each and every year. Alafu hauleti mafanikio. Ya nini? Yaani wanatakiwa tu watu appreciate, nothing else. We are young Africa. Kama ilivyokuwa Tanzania, muhimili ni bunge, na kwenye soka muhimili ni Yanga peke yake.
Hiyo.
Kama ilivyokuwa Tanzania kiserikali, kimaisha, mzunguko na mfumo wote wa maisha, bunge ndo muhimili pekee wa nchi na Yanga ndo muhimili pekee wa soka la Tanzania. Anayebisha aje na historia yake.
Amina, amina, amina. Amina, amina.
Alafu
Lete wallet yangu nimpe huyu mwanamke hela. Huyu mwanamke anajiweza sana.
nasemaje? Ile nasema ile red alert inawaka kwenye ambulance, red alert inawaka kwenye magari ya serikali. Tumeenda kuwaashia wachambuzi michongo, tumewaashia red alert.
Waliosema finali.
Wachambuzi michongo tunawaashia red alert. Huwezi ukawa ni mchambuzi mkubwa, uko kwenye redio kubwa, management, bosi, wafanyakazi wako wote ni wakubwa, unaenda kuongea nonsense. Shame upon you. Unajijua bro.
Ngoja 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 nikusaidie Mavala. Sorry, nimeingilia interview ya dadangu kwa sababu ni mwananchi. Anachokisema cha kwanza wanatakiwa wajifunze. Kwa mfano neno Super Cup ni kubwa sana. Yaani ukimpelekea mzungu neno Super Cup anaelewa ni bingwa wa UEFA Champions League na bingwa wa Europa League wanacheza mchezo mmoja tu. Hiyo ndio Super Cup. Unamkuta mchambuzi anatoka Bongo anakwambia kuna Super Cup Bongo Afrika, ambayo hiyo Super Cup inashirikisha timu zaidi ya 10. Mchambuzi kabisa amekaa Super Cup anashindwa kuwaelewesha watu wa Tanzania, watu wa bara la Afrika kweli.
Alafu kingine tunawakumbusha, red alert haijazima kwangu. Tunawapigia red alert mabosi wa vituo vyote vya redio. Mtaani kuna vipaji vingi.
Vingi sana.
Mtaani kuna watu wanajua soka. Ni kwa vile tu hawajapata channels, hawajapata sehemu ya kwenda kusema matokeo yao, vyeti feki, nzala.
Wasiwang'ang'anie.
Yaani wao ni wachambuzi nzala, wanabaki tu.
Wasiwang'ang'anie.
Ya nini? Kingine, sijazima red alert. Waache kumfananisha Fiston Kalala Mayele na takataka zingine.
The trophy is ours, I'm telling you. You cannot, I'm sure 100%.
But the final is very tough. You're gonna you the final, maybe you're gonna play with the USM Alger or ASEC Mimosa, whatever the case.
Yeah. Yeah. Wow.
Are you ready for that?
I'm ready for that because you see, as we always, we have a record of getting in, outside and inside. We always get the we score. I mean, we were so who is USM Alger? I can say who is ASEC Mimosa to us? Because as we were the first ones to go and score Club Africain there in their land at Tunis. How is it marvelous? It was unexpectable. So anything can happen, and I'm telling you, believe me or not, you will come and do for me the interview. If this cup, if this trophy will not come here in Tanzania, believe me, I will die. I will die.
Can you say things to the Professor Nabi, one of the best coach?
Yeah. First of all, you sister, may you see, touch for me.
Can you compare with other coaches?
Thank you, Professor Nabi.
Go ahead.
You are doing a great job. May God grant you more life so that you can control, you can stay controlling Yanga, so that we can reach higher desires which we want. Thank you, Nabi. I can say Komau Nabi ni Koreani. I can say Sarange Nabi ni Koreani. And when I say all, you cannot miss to give a guarantee to GSM, to give a guarantee to all the management of Yanga. They are doing a great job, my dear. So no any way, no any way you cannot talk about all the good management Yanga they are doing. They were saying this Yanga for just vijana. Those vijana, they have spirit of doing well.
Nisamee. Nisamee na kunyeshea kaka yangu, lakini nisamee. Asante. I'm speechless now. I'm speechless. I will die of this. I'm getting the vastness of this Yanga. Okay, goodbye.